Pigie Bwana makofi yanayostahili. Pia nina furaha kumuona dada yangu Teddy Kiwori. Teddy Kiwori ni mshirika wetu wa siku nyingi sana. Mungu akubariki sana. Tumepokea machungwa mengi. Wahudumu zimekuwa machungwa eh? Akasema wahudumu wapewe machungwa haya, tumepokea na wachungaji wamekula. Mungu akubariki sana, akuzidishie. Tunakupenda, tunakuombea, tunakukumbuka. Bwana asifiwe sana. Na pia kuna mzee wetu wa kanisa, mzee wetu Mbona Masabo ametoka kule Karatu. Huyu ni mzee wa kanisa bado la Mlima wa Moto. Bwana asifiwe sana. Yuko Karatu, mafungu ya 10 yanasomwa Mlima wa Moto. Karibu angalau hata useme upungie tu mkono hivi. Upungie tu hata mkono angalau. Muda wetu sasa hivi umetubana sana. Nataka saa 8 kamili niwe nimeachia hii maiki. Ni kikao ambacho tumekaa tukakubaliana tupunguze muda wa ibada. Karibu dakika 2 wasalimia watu wa Mungu sababu wamekumisi. Haleluya, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kweli nimewamisi. Nimewamisi sana, lakini namshukuru Mungu ya nikiona mnaendelea nyumbani mwa Bwana. Namuona Nyati ko pale.
Amen.
Nikimwona yuko na Mauma pale, najua kazi ya Mungu inaendelea.
Amen.
Nilikuwa nachungulia nikamwona rafiki yangu Dr. Mganga pale. Nikamshukuru Mungu kwamba kazi ya Mungu inafanya nini?
Inaendelea.
Inaendelea. Lakini my comrade Mzee Mgorozi
Amen.
ubarikiwe sana. Lakini niwaambie kitu kimoja kama alivyomaliza kusema mtoto wa mama.
Amen.
Kitu cha muhimu zaidi, tuzidi kumwombea huyu mama ambaye baada ya Musa ndiye anageuka Joshua kuliongoza taifa la Mungu. Kule Arusha nimekuwa na upako wa kufundisha safari ya wana wa Israeli. Yaani nilikuwa sijawahi kulisikia hilo neno mahali, lakini najikuta kila nikiwa kwenye kanisa lolote, najikuta naifundisha safari ya nini? Ya wana wa Israeli.
Bwana wa Israeli.
Safari ya wana wa Israeli ndio maisha tunayoishi sasa hivi, na ndio maisha haya haya tulionayo kanisani, na ndio mapito haya haya tulionayo. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukisoma kwenye Kutoka sura ya 17 kuanzia mstari wa 8 pale mpaka wa 16, ukiangalia pale Israeli wakati wanasafiri, kuna watu walikuwa mbele wanapigana vita, lakini kumbe wakaja kugundua kila wakati wanapigwa. Jana nilikuwa wakati niko kwenye gari nakuja, nikawa na Google naangalia angalia, nikajaribu ku Google kilomita kutoka Misri kwenda Israeli, nikakuta ni kama kilomita 650 tu, ni pafupi mno. Lakini Israeli walikaa mle, walipatembea kwa miaka 40. Bwana asifiwe. Lakini ukisoma huo mstari wa 8 mpaka wa 16 wa sura ya 17, waligundua kilichowakwamisha. Kumbe walikuwa wanapigana vita, lakini huku nyuma muombaji Musa akawa analala usingizi. Wakagundua kwamba aha, kumbe vita haipiganwi na wale walioko mbele, kumbe kuna huyu akishusha mikono yake tu Israeli wanapigwa wanarudi nyuma. Bwana asifiwe.
Amen.
Walivyoigundua hiyo, ikabidi wazee wamzingile Musa kulia na kushoto, wategemeze mikono yake ikae juu daima akiomba. Israeli ikashinda vita na wakasonga mbele.
Amen.
Ukisoma hapo mbele, baada ya kugundua na kumbe tunatakiwa tubebe mikono ya huyu tuitegemeze, walivyoinua mikono yake daima ikawa juu, kazi ni kuomba, walioko kule mstari wa mbele wakashinda vita na Israeli ikasonga mbele.
Amen.
Kwa hiyo mimi niseme tu kitu kimoja, kuendeleza hii huduma sio kazi rahisi. Tumuombee huyu mama, tumweke mikononi mwa Mungu, tumtegemeze. Pale Biblia inasema, Mchungaji Stanley, hebu soma huyo mstari nisije ikawa ni maneno yangu tu. Soma kuanzia mstari wa 8 tu kama ilivyoandikwa, usiongeze neno.
Mstari wa 8. Wakati huo Waamaleki wakatokea wakapigana na Israeli huko Refidimu. Musa akamwambia Yoshua, tuchagulie watu ukatoke upigane na Waamaleki. Kesho nitasimama juu ya kilele kile na ile fimbo ya Mungu Nitakuwa nayo mkononi mwangu. Basi Yoshua akafanya kama Musa alivyomwambia, akapigana na Amaleki. Na Musa na Haruni na Huri wakapanda juu ya kile kilima. Ikawa Musa alipoinua mkono wake, Israeli walishinda,
Ikawa Musa alipoinua mkono wake, Israeli walishinda.
na aliposhusha mkono wake, Amaleki walishinda.
Na aliposhusha mkono amechoka, akashusha mkono, Amaleki wakashinda. Mnaona hiyo ilivyokaa? Ehe.
Anasema lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito. Basi wakatwaa jiwe wakaliweka chini yake, akalikalia. Haruni na Huri wakaitegemeza mikono yake,
Haruni na Huri wakaitegemeza mikono ya Musa.
mmoja upande huu na mmoja upande huu. Mikono yake ikathibitika hata jua lilipokuchwa.
Mikono ya Musa ikathibitika, ikakaa juu bila kuchoka mpaka kulipofika jioni, jua kuzama, mwisho wa kupigana vita. Tuendelee.
Yoshua akawaangamiza Amaleki na watu wake kwa ukali wa upanga.
Mikono ya Musa ilipothibitika ikiwa juu, wale waliokuwa kule mbele wanapigana vita wakawaangamiza maadui. Mnaona ilivyokaa vizuri? Ah, hamjasikia vizuri.
Oh yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hamjanielewa vizuri. Wale mnyati komenielewa. Walipotegemeza mikono ya Musa ikakaa juu, Amaleki wote wakaangamizwa.
Oh yes.
Na ikawaje sasa hapo baada ya hapo?
Anasema Bwana akamwambia Musa, andika habari hii katika kitabu iwe ukumbusho, kisha uihubiri masikioni mwa Yoshua.
Ubarikiwe, ubarikiwe, inatosha. Akamwambia hii habari hakikisha aiweke kwenye vitabu vya Torati vya kumbukumbu, kwamba vita ile aliyekuwa anapigana sio yule aliyekuwa mstari wa mbele, kuna mtu huku nyuma alikuwa ametegemezwa mikono yake akiwa anaomba. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Kwa hiyo mimi nasema tegemeza mikono ya huyu mama isichoke, ili kanisa la Mlima wa Moto lishinde vita. Mungu awabariki.
Amen. Asante sana. Mungu akubariki sana. Anasema sasa hivi ana upako wa kufundisha. Upako ulianzia hapa. Bwana asifiwe sana. Upako ulianzia madhabahu hii ya Mlima wa Moto. Bwana asifiwe sana. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu mzee wetu Mbona Masabo. Bwana asifiwe. Napenda kukumbusha tu kwamba harusi ya kijana wetu Tonto imekaribia. Wale ambao hatujamuona kwa ajili ya kumsapoti, naomba tufanye hivyo. Ni kijana wa mahali hapa, anahudumu hapa. Sisi ndio mama zake, ndio baba zake. Kwa hiyo tumsapoti kwa fedha zetu ili ya kwamba shughuli yake ikawe nzuri.